Asante kwa kuendelea kuchagua Jambo TV. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa update mbalimbali ambazo zimechomoza kwenye nyanja za siasa, jamii na uchumi, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja ya taarifa kubwa ambayo inatembea hivi sasa mtandaoni ndani na nje ya mipaka ya taifa letu ni kuhusiana na taarifa ya kufungiwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima hapa nchini. Kanisa linaloongozwa na Askofu Josephat Mathias Gwajima ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Wadau mbalimbali wamekuwa wakiendelea kujitokeza kwa kutoa maoni yao na kumekuwa na maoni mseto. Wapo ambao wanaonesha kukubaliana nao, wapo ambao wanaonesha kukataa ama kupinga maamuzi yao ya serikali, na kumekuwa na watu ambao wako vuguvugu tu hawaelewi nini hasa ambacho kinatokea. Hacha yale ambayo yanaendelea katika viunga vya Ubungo Maji hapa Dar es Salaam ambako makao makuu ya kanisa hilo lipo. Lakini moja kati ya watu ambao wamezungumza ama wameandika na kushare andiko lao kwenye mitandao ya kijamii ni Askofu Benson Bagonza, PhD huyu, mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe. Yeye ameandika maelezo yafuatayo. Anasema kama ni kweli inaweza kuwa kumaanisha hivi: eti kanisa limefungwa au kufutiwa usajili kisa kiongozi wake kakosana na waliomsajili au kadaiwa kuhubiri kinyume na alivyotegemewa. Kama ni kweli tujifanye kuuliza, kanisa ni mali ya mtu. Kama kakosea yeye, kwa nini kanisa lifungwe? Yaani mdomo utoe matusi alafu makalio ndio yachapwe viboko? Si maneno yangu. Hakuna kanisa linalotuma mtu kuchochea, kutukana, kubaka, kuiba na kadhalika. Kama lipo, zipatikane minute za kikao kilichoruhusu hayo. Kinyume na hayo ni kuingilia uhuru wa watu kuabudu. Uhuru wa kuabudu ni wa msingi sana, maana unaruhusu hata kuabudu watawala. Tusiwachagulie watu ibada. Bado siamini kama ni kweli, kwa sababu zimetoka barua mbili, moja ina sahihi na nyingine haina sahihi. Kama ni kweli kanisa limefungwa, maana yake yaweza kuwa hivi: moja, tangu sasa viongozi wote wa dini zote watatakiwa kutoa nakala ya mahubiri yao kwa wakuu wa serikali siku mbili kabla ya ibada ili yahakikiwe. Mbili, maimamu, mashehe, mapadri na wachungaji walio kwenye maeneo ya kata wawasilishe mahubiri yao kwa maafisa watendaji wa kata siku mbili kabla ya ibada. Tatu, endapo maafisa wa serikali watakosa muda wa kupitia na kuhariri mahubiri yao, ibada ziahirishwe kusubiri uhariri huo. Nne, atakayehubiri bila kuhaririwa na akaenda kinyume, faini pekee haitoshi, kifungo kina unafuu, bali kanisa, hekalu, msikiti utafungwa. Tano, maafisa wa serikali ngazi zote watatakiwa kwenda kozi ya kujifunza elimu ya dini na teolojia ili kufanya udhibiti huu kwa umakini. Sita, maafisa wote wa serikali itabidi wazikane dini zao ili wasije kuonea au kupendelea dini yoyote. Saba, upelekwe muswada bungeni haraka sana, tena kwa hati ya dharura, ili kubadili katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutamka kuwa serikali yetu sasa ina dini rasmi isiyotamkika, jina lake na dini nyingine zimefutwa na kubakiza hiyo dini ya serikali. Nane, viongozi hawataruhusiwa tena kuapa kwa misaafu ya dini zilizofutwa. Misaafu hiyo itakuwa imefikia ukomo wa matumizi, maana inasababisha viongozi wa dini kufanya uchochezi. Tisa, sikukuu za kidini zinafutwa rasmi na hakuna mapumziko siku hizo. 10, mahusiano ya kibalozi na nchi zote zenye kutambua uwepo wa dini zilizofutwa au kufungiwa yanafungwa mara moja. Mabalozi wa nchi hizo walio nchini waondoke na mabalozi wa kwetu walio nchi hizo warejee nyumbani. 11, tangu sasa ni marufuku kuomba sala ili kula chakula na ndoa zote zenye uhalali wa kidini hazitambuliki tena. 12, wimbo wa taifa uondoe neno Mungu, kwa sababu Mungu huyo anaweza kuleta uchochezi wakati wowote. Tulianza na uhuru wa kukusanyika, tukaja uhuru wa kuishi, tukaingia uhuru wa maoni, hatimaye tutakuwa tumeingia uhuru wa kuabudu. Imebaki nini? Uhuru wa kujinyonga. I hope ninaota sio kweli, ni mitandao tu inazusha na kufanya uchochezi. Ni neno la tafakuri kutoka kwa Askofu Dr. Benson Bagonza. Wengi wamepokea kwa maoni mseto andiko hilo, na moja kati ya watu ambao wamechangia ama na wao wametia neno baada ya andiko la Askofu Bagonza ni tafakuri ya Steven Mbongo. Huyu ni Mtanzania anayeishi kule nchini Afrika Kusini.
Yeye ameandika tahariri kuhusu andiko la kifalsafa la Askofu Bagonza. Tahariri hii ameitoa Juni 3, 2025. Yeye anasema katika andiko lake lenye tungo ya kifalsafa, Askofu Bagonza anazua mjadala mpana na mzito kuhusu uhuru wa kuabudu, mipaka ya mamlaka ya dola dhidi ya taasisi za kidini na hatima ya haki za msingi katika jamii ya kidemokrasia. Kwa kutumia taharuki ya dhana kama ni kweli, askofu anajenga hoja ya kushtua fikra na kuamsha dhamira ya kijamii kuhusu hatari ya matumizi mabaya ya madaraka dhidi ya imani na uhuru wa kiroho. Moja, kiini cha falsafa ya hoja. Anasema askofu hachambui tukio kama ripota wa habari, bali kama mtafakari wa maadili ya kijamii. Anauliza swali lenye mizizi ya haki ya kijamii: kanisa ni mali ya nani? Kanisa hili. Anakosoa fikra ya kuadhibu taasisi nzima ya dini kwa sababu ya kosa linalodaiwa kufanywa na kiongozi mmoja. Anatumia tashbihi yenye nguvu, mdomo utoe matusi alafu makalio ndiyo yachapwe kiboko, kuonesha kutoendana na adhabu na kosa. Mbili, dhana ya uhuru wa kuabudu. Katika hoja zake, askofu anatetea uhuru wa kuabudu kama haki ya msingi ambayo haipaswi kubanwa kwa misingi ya tafsiri finyu ya mamlaka ya kisiasa. Anaonya kuwa ukimya wa kijamii kuhusu vitendo vya kufungia au kufuta usajili wa taasisi za kidini unaweza kuwa mlango wa kupotea kwa uhuru mwingine muhimu kama vile wa maoni, wa kuishi na hatimaye uhuru wa kuwepo. Tatu, ucheshi uliojaa ukakamaa wa kifalsafa. Katika mtindo wa kejeli nzito lakini yenye mantiki pana, askofu anatabiri mfululizo wa hatua zinazoweza kuchukuliwa endapo tukio hili la kufungia kanisa litaruhusiwa kupita kimya kimya: Kuhaririwa kwa mahubiri, kufutwa kwa sikukuu za kidini, kufutwa kwa ndoa za kidini, hadi kufutwa kwa neno Mungu kwenye wimbo wa taifa. Huu ni ukosoaji wa mfumo wa kiutawala unaoonyesha dalili za ukiritimba wa mamlaka dhidi ya taasisi huru. Nne, tahadhari dhidi ya udhalilishaji wa taasisi za kiroho. Kwa kuandika zipatikane miniti za kikao kilichoruhusu hayo, askofu anasisitiza juu ya utaratibu na ushahidi ukionyesha kuwa haifai kuadhibu kanisa au taasisi yoyote kwa shutuma zilizoambatana na muktadha wa uamuzi wa pamoja au ushahidi wa wazi. Hapa anahoji uzito wa misingi ya haki na usawa katika kuendesha dola. Tano, mwitikio wa kiraia na dira ya hatari. Askofu Bagonza anatumia dhana ya kuota kama kioo cha kutazama uhalisia unaoweza kuwa hatari. Anahitimisha kwa kusema, natumai ninaota, sio kweli. Tamko linalotia huzuni lakini lenye matumaini, likimtaka msomaji kuamka kutoka usingizini, usingizi wa mazoea na kuhoji mwelekeo wa taifa. Hitimisho, andiko lenye wito wa kimapinduzi wa fikra. Andiko hili la Askofu Bagonza ni zaidi ya taharuki ya kidini. Ni wito kwa jamii na serikali kufikiri upya nafasi ya dini katika ujenzi wa taifa huru. Ni onyo kwa wale wenye mamlaka dhidi ya majaribio ya kufuta au kupunguza haki ya msingi kwa kutumia kisingizio cha usalama au nidhamu. Ni sauti ya kinabii inayokumbusha kuwa taifa lisilo na uhuru wa kiroho ni taifa linalokaribia kupoteza utu wake. Tukinyamaza sasa, historia haitatufuta kosa letu. Tukisema sasa, huenda tukaukumbusha uzito wa uhuru wetu. Mwisho ameandika kwa kusema ndaga fijo. Ina maana gani? Mimi na wewe hatujui. Mimi ni Raidhan Mohamed, mwenzangu ni Novatus